Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka Tabata jijini Dar es Salaam, ukiwa nami Akida Kilango. Ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri kimichezo kwa takriban dakika 30 na kuomba uwe nami mpaka tamati. Timu ya Simba ikicheza ugenini uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera imetoka sare ya goli 1-1 dhidi ya wenyeji Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umechezwa usiku huu. Kagera Sugar ilikuwa ya kwanza kuandika goli la kuongoza dakika ya 15 kupitia kwa Deus Bukenya, lakini dakika ya 39 Henok Inonga akaisawazishia Simba Sports Club. Kwa matokeo hayo Simba imefikisha alama 38 katika nafasi ya pili ikiwa alama 6 nyuma ya vinara Yanga wenye alama 44 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mwenzetu James Samuel amezungumza na makocha wa timu zote mbili mara baada ya kukamilika kwa mtanange huo.
Naam, dakika 90 zimetamatika hapa uwanja wa Kaitaba Kagera, na si Simba wageni wala Kagera Sugar wenyeji ambao wamepata matokeo. Mchezo umetosha na nguvu kwa 1-1, coincidence ikitokea mlinzi wa kati akisawazisha, lakini mlinzi wa kati kwa upande wa Kagera Sugar pia akifunga. Mtoaji wa assist alikuwa anatoa assist ya 5 kwa upande wa Simba na Kagera Sugar ni vile vile. Kocha Mecky Maxime, kwa mara nyingine tena unaangusha alama mbili. Moja hii itakuwa ni ya kujivunia au unasikitika kupoteza mbili?
Kwanza hizi mechi mbili kwangu mimi nimeshinda. Kwangu mimi nimeshinda kutokana na timu nilizocheza nazo. Timu ambayo ina kocha mkubwa, ina wachezaji wakubwa. Yaani kwangu mimi sina la kujilaumu kwa vijana. Nawapongeza. Kwa sababu kuna muda mwalimu lazima uwe mkweli. Kama kuna watu wako wamekuzidi na unakuja kwa tahadhari kubwa na unaweza kuwa maintain, ni kitu kizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wangu. Wamefanya kazi nzuri.
Vijana wako wamefanya kazi nzuri, lakini kimchezo sasa tunaenda. Ulikuja na mfumo ambao tofautiani sana na mfumo ambao unautumia siku zote, kutegemea kasi kule, lakini bila mpira umeonekana kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanacheza nyuma au eneo lao la kujilinda. Plani kubwa zaidi ilikuwa ni kutafuta kuwashambulia kwa kustukiza, au ulikuwa unataka kufanya vipi?
Kikubwa unajua mwalimu, kuna muda unakosa machaguo. Lakini kama unakuwa na machaguo sahihi, ina maana unakipata kile ambacho unakitrain. Unajua kwenye mpira hakuna kitu kibaya kama kupoteza mpira. Unaona? Na hawa ni wabaya sana kwenye transition team kama hizi. Kwa hiyo sasa kidogo watu wetu wa mbele kidogo mali inakuwa ikai vizuri, lakini ndio kazi yetu walimu. Tunakaa tunarekebisha mpaka pale itakapokaa vizuri. Lakini yote kwa yote nampongeza mwalimu Mgunda, kwa kweli timu iko vizuri, iko vizuri, na sisi kwa kwetu sisi tumeshinda. Najua wao itakuwa wamepoteza kwa sababu wana mbio za ubingwa. Lakini yote kwa yote good game.
Shukrani.
Okay, asante.
Kocha wa kikosi cha Kagera Sugar huyo, yeye anaamini kwao wameshinda. Sio mchezo huu tu, hata mchezo uliopita ambao walitoa sare na Azam FC. Kocha Juma Mgunda, mchezo mwingine unaenda kuangusha alama kwako. Wapi palikuwa pagumu kushindwa kufanya kile ambacho umekuwa ukikifanya bora mara zote kwa timu yako?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza mechi salama na kumaliza salama. Tumepata alama moja. Ni mechi ambayo nilisema ni mechi itakuwa ni ngumu kutokana na staili na aina ya mchezo unaocheza. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tunaona tumeconcede goal kwa umakini wa kutokukaba vizuri au kukaa vizuri kwenye position. That is a football. Lakini mwisho yote vijana wakaenda baadaye tuka equalize goal. Lakini yote kwa yote nishukuru kwa hicho tulichokipata kwamba kuna vitu ambavyo nimeviona kama mwalimu kwa kwenda kuviongezea ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zijazo. Lakini kubwa ni kwamba niwashukuru na niwapongeze vijana wangu pamoja na makosa ambayo au mapungufu ambayo yajitokeza, wamefanya kazi kubwa, haikuwa sio rahisi. Hii ni mechi ngumu na kila mmoja anajua hilo. Mwisho wa yote tunaenda kujipanga kwa mchezo mwingine ujao.
Athari ya kuangusha pointi mbili kwenye mchezo huu kwako ukiwa kwenye race ya kutafuta ubingwa wa Tanzania ni kubwa. Mchezo unaofuata unacheza siku 5 kutokea leo tarehe 26. Makosa ambayo umeyaona hapa, kwa kiwango gani unadhani idara ipi utaenda kuwekea msisitizo zaidi ili yasijirudie?
Ni kweli katika mchezo wa mpira kuna makosa ambayo mimi nasema ni mapungufu. Mapungufu niliyoyaona ni kwamba mimi na technical bench langu katika siku 3-4 ambazo tunaenda kufanya kucheza mechi kabla ya kucheza mechi nyingine ijayo, tunaenda kuyafanyia kazi vizuri ili kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja tunapata matokeo yaliyokuwa vizuri. Bado tuko kwenye race kwa sababu najua kabisa race hii ni marathon. Yule atakayeshinda mwisho ndio atakuwa ameshinda.
Ni mwenzetu James Samuel huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia alipozungumza na makocha wa timu zote mbili katika mchezo uliomalizika muda mchache uliopita na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1. Matajiri wa Chamazi Azam FC wakicheza ugenini uwanja wa Nyankumbu mjini Geita wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya wenyeji Geita Gold FC. Azam FC walikuwa wa kwanza kuandika goli la kuongoza kupitia kwa Prince Dube kabla ya Offen Chikola kusawazisha kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Baada ya mchezo kumalizika, Esther Sumira amezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Prince Mpumelelo Dube.
Lakini ukiangalia mabadiliko leo tumeweza kubadilisha wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku wameweza kuwa washindani. Kwa hiyo sisi kama Geita Gold pamoja na benchi la ufundi ni kwamba tunawapongeza wachezaji wetu walioshiriki mchezo wa leo na ambao hawajashiriki, lakini kikubwa ni kwamba mechi ilikuwa ngumu. Tumetoka kupoteza kwa idadi kubwa ya goli, na nilisema kutoka jana, sio kwamba tumepoteza game kwa sababu tulikuwa bovu. Mwenzako anavyocheza ukafanya makosa mengi, basi wenzetu waliyatumia, lakini mwisho wa siku leo tumeweza kutulia, tumeweza kutengeneza wachezaji wetu kisaikolojia, wameweza kuwa washindani, lakini mwisho wa siku tulihitaji kushinda mchezo huu, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata pointi moja, sio haba. Kwa hiyo baada ya mchezo wa leo mimi nawapongeza wachezaji pamoja na mashabiki wote wa Geita Gold walijitokeza kwa wingi, kwa sababu ukiangalia tumetoka kupoteza, lakini leo mashabiki wetu wamejitokeza kwa wingi.
Mchezo ulikuwa mgumu kutokana na mazingira mwenyewe kama unavyoona. Kitu kimoja uwanja kuwa mbovu, lakini kuwa mbovu na maji na kuwa ngumu sana kucheza. Nadhani mpira ulikuwa umechezwa, yani kwanza si timu zote mbili, sio tu kwetu, ni kwa Geita kucheza, yani ilikuwa sio mechi ya mpira, ilikuwa tu piga rusha ni kurushe, ndio ilikuwa hivyo. Lakini all in all tunashukuru tunaweza kupata pointi tatu. Mechi ilikuwa tough. Of course tuko disappointed, lakini tuna mechi nyingine mbele yetu, tunaenda kurekebisha makosa yetu.
Tulikuwa tumesema tangu mwanzo kwamba Geita ni timu nzuri na mara zote tukikutana nao wanatupa mechi kali. Hatujapata ushindi kwenye huu uwanja hapa tangu mchezo wa kwanza ambao tulicheza msimu uliopita, na this time around imekuwa hivyo hivyo, tumetangulia kufunga, wamepata penalty, wamesawazisha. Uwanja haukuwa mzuri sana, haukuwa rafiki sana kwa sababu ya mchezo, kwa sababu kwanza kulikuwa na mvua, kuna mabonde mabonde, lakini wachezaji wetu walijaribu kwa discipline ya hali ya juu wakacheza na kila timu imepata kile ambacho ilistahili. Tumaanishi sisi ni bora, lakini hatumaanishi kwamba tulipaswa kushinda moja kwa moja, kwa sababu Geita nao wana timu nzuri na walifanya homework yao vizuri dhidi yetu. Alama moja sio mbaya, tutajipanga vizuri, tunajua tunauelekea mchezo mgumu dhidi ya Yanga, so tutarudi kwenye kiwango chetu kile ambacho watu wamekizoea. Kwa mashabiki wetu tunawapa pole kwa wale ambao wamekuja, walitamani kutuona tumeshinda, lakini tumepata sare, wasichoke. Mchezo unaofuata nafikiri watafurahi zaidi ya hiki ambacho wamekiona hapa leo.
Yeye na Wilbol Maseke. Chikola anauweka kwenye nyavu na kuisawazishia Geita Gold. Penalty, mpira ukienda moja kwa moja nyavuni ukipishana na goalkeeper Wilbol Maseke Changarawe.
Timu ya KMC itakabiliana na Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali na kiungo mshambuliaji Awesu Ali Awesu wamezungumzia maandalizi yao.
Akaminko James kwa tena kwenye
Timu ya Polisi Tanzania kwa sasa imeimarika sana sana. Imekuwa na sehemu nyingi ambazo zimekuwa development kwa sababu walivyo sasa na jinsi walivyokuwa mwanzo wako tofauti sana. Ni vijana wengi ambao tunajaribu kuangalia wamegeni, timu kama timu inacheza sasa, sio mchezaji mmoja mmoja. Kujaribu kuangalia tangu walimu waliokuwepo na hata mwalimu ambaye alikuja, imekuwa na nguvu kubwa sana kila maeneo, kujaribu kuangalia ambavyo ilicheza mechi ya kwanza na kwa sasa tuseme raundi ya kwanza na kwa sasa jinsi ambavyo inacheza. Kiufundi na kiujumla sisi tumejiandaa vizuri kama stafu pamoja na wachezaji kujua tunakwenda kucheza na mchezo mmoja mgumu sana ambao uko mbele yetu. Kucheza na timu ambayo ipo kwenye position ya chini inajaribu kupambana kuweza kutoka kwenye ile position ni mechi ngumu sana kuliko kucheza na mtu ambaye kidogo at least anakuwa hayupo kwenye pressure.
Tunaenda kuwajibika kwa sababu tayari tushakaa wachezaji kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na mchezo mgumu, mechi ngumu. Kila siku nikija hapa nasema kuwa haimaanishi tunacheza nyumbani ndo tunaenda kinyumbani nyumbani. Ligi imebadilika, ligi ngumu, ligi bora. Kila mtu yuko bora. Na sisi tulivyo sisi wachezaji, akija mwalimu mpya kwenye timu tunakuwa tuna push, tunaonesha ili mwalimu alokuja, si unaelewa sasa? Yes, kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi ngumu. Katika mechi ngumu kama alivyosema mwalimu, hii mechi ngumu tuna waheshimu wapinzani wetu kwa sababu sehemu walokuwepo ni namba tu. Hata na sisi tunaweza kwenda kule waliko wao.
Upande wa Polisi Tanzania wamekiri ugumu wa mchezo wa kesho dhidi ya KMC, lakini watapambana kutafuta alama tatu ili kuendelea kujiondoa nafasi ya mwisho ya msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Baada ya mchezo dhidi ya Yanga tumekaa kama technical bench na kuangalia yale mapungufu yaliyojitokeza. Kwa hiyo tumewafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Naamini vijana wataenda kuwatekeleza vizuri kwa mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Kikubwa ni kutotumia nafasi tunazozipata. Swala ambalo kama technical bench tumeenda kulifanyia kazi mazoezini na uhakika vijana watarudi kivingine katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Tunapambana na wakati mgumu tulionao. Umekwisha kuja mara nyingi. Tutajitahidi mchezo wa kesho turekebishe matatizo tushinde mechi. Kwanza hiki ni kigumu zaidi kuliko vipindi vyote tulivyowahi kupitia. Nafikiri nyakati ngumu huwa zinakuja na kupita. Tuwe pamoja, tushikamane, tutatoka tuliko na tutakuwa juu kama nyakati zingine. Timu zote nzuri, sisi na wao tunacheza vizuri. Atakayekuwa mzuri zaidi wa kesho atashinda mechi.
Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tunapata kwanza mapumziko, lakini nakusihi tafadhali usiondoke, endelea kukaa hapo hapo, bado yapo mengi ya kuyafahamu. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado po nami Akida Kilango. Mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union hapo jana, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amesema sasa nguvu zao zote wanazielekeza katika mchezo wao wa dabi ya Dar es Salaam watakaokipiga dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC.
Kinachonifurahisha zaidi ni jina ambalo huu mchezo umepewa na naona tayari ni jina ambalo limekwisha kubalika. Unapozungumzia Tanzania, pamoja na kwamba makao makuu ya Tanzania ni Dodoma, lakini unapozungumzia Tanzania unaizungumzia Dar es Salaam. Huu mchezo unaitwa Dar Derby. Inaonyesha ni ukubwa wa mchezo huu ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini ukubwa wa timu ambazo zinakwenda kukutana, ukubwa na upana wa vikosi ambavyo timu zote mbili hizi zimeboresha katika usajili wa mwaka huu. Utakuwa ni mchezo mgumu. Kama mnakumbuka mchezo uliopita tulitoka sare ya 2-2 na Azam, na hadi leo wakati tunazungumzia mchezo huu wa raundi ya pili, tangu ligi hii ianze hakujawahi kuchezwa mpira mkubwa ama mchezo mzuri wa football ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, ukiachilia mchezo ule ambao Yanga walicheza na Azam. Kwa hiyo tunatarajia mchezo wa kesho kutwa tarehe 25 utakuwa ni mchezo bora zaidi, mchezo ambao utakuwa umejaa ufundi kutoka kwa timu zote mbili, lakini ni mchezo ambao Yanga tumejiandaa kwenda kuhakikisha tunapata matokeo, tunakwenda kuwapa furaha wananchi, tunakwenda kuwapa zawadi ya kufungia mwaka wananchi kabla ya mchezo wetu wa mwisho na Mtibwa. Lakini ni mchezo ambao tunakwenda kucheza na mtu ambaye hatujapishana naye mbali katika wingi wa point katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo tunahitaji kupata pointi 3 ili tuweze kujihakikishia yale makazi yetu pale kileleni kuwa yako salama zaidi.
Ya wanawake Tanzania Bara, kesho ni dabi ya Dar es Salaam itakayokutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, mchezo utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 jioni. Kocha mkuu wa Yanga Princess Sebastian Nkoma na nahodha Amina Bilali wamezungumzia maandalizi yao.
Timu kama timu ya Yanga Princess wamejiandaa, tumejiandaa vizuri kwa kujua kwamba tunacheza na timu ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa sana. Kwa hiyo wenzetu wana uzoefu wa kukutana mashindano makubwa, lakini na sisi kama timu ambayo inafuata kwa ukubwa kwa ndani ya nchi tumejipanga kucheza kuikabili hiyo, na tumejipanga vizuri kucheza mechi hiyo vizuri kesho. Upande wa pili huko kwa Young Africa ni kwamba nimeenda sina muda mrefu, nimecheza mechi moja tu, mechi ya pili na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwangu kwa sababu ni kwamba chemistry ya kikosi changu mpaka sasa hivi sijaikaa, sijajua vizuri, haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi ni ngumu, ila kwa sababu ya dabi tactically kwamba nitarekebisha timu according na situation ilivyo, lakini mechi ni ngumu kwa sababu wale wamekaa pamoja muda mrefu zaidi kuliko, yani wale nimekaa nao muda mrefu zaidi kuliko hawa upande wa pili nilipo.
Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Natumaini pia kwa upande wa benchi la ufundi wametuandaa vizuri na wamefanya matayarisho vizuri kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri mchezo wa kesho. Natumaini kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Na kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tutaenda kucheza vizuri kuhakikisha tunapata matokeo.
Naye kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula na nahodha Opa Clement wamesema wako tayari kwa changamoto ngumu dhidi ya Yanga Princess.
Kikosi chote kiko vizuri. Tuko na minor injuries, lakini tuko set kwa mechi ya kesho. Labda tunajua hii mechi inakuwa kama finali, lakini kama sisi kama Simba Queens, kila mechi tunacheza tunajua kila mechi ni ngumu. Tunacheza Yanga Princess, wako na kikosi kizuri, wako na mwalimu mzuri, lakini ukitaki kuwa champion wa competition yote lazima uface kila timu, sio kucheza timu unasema hizi ni kubwa, hizi ni ndogo. Hamuna timu ndogo kwa ligi hii. Mwaka hii kila timu imebadilisha, wako na vikosi vizuri, lakini kwa sisi, mi kama mwalimu tactics zangu zinanisaidia. Tunajua tunakuja kwa hii mechi labda kucheza mechi mbili, lakini tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani. Kwa hivyo ukipoteza mechi unajua uko na shida.
Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumeshafanya mazoezi, tumejiandaa vizuri. Kila tulichoambiwa na viongozi wetu na mwalimu wetu tumekiweka kichwani. Kilichobaki ni kwenda tu kumalizia mazoezi ya mwisho leo na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Cha kwanza tunakaa tunazungumza nao wachezaji, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Sio mechi ya kesho tu, ni mechi zote huwa tunazungumza. Kwa sababu kama mnavyojua sisi tulichukua ubingwa, tulienda CECAFA, tukaenda Kafu. Kwa hiyo tunatamani tena kurudi kule. Kwa hiyo tunakaa kila siku tunaongea, tunajua nini cha kufanya na kupambana katika kila mchezo.
Rais wa shirikisho la mpira wa mguu Zanzibar ZFF Abdulatif Ali amesema anachukizwa na wababaishaji ambao wanawakusanya vijana kwa lengo la kuwafundisha soka na badala yake kutumia fursa hiyo kufanya vitendo vya udhalilishaji. Rais Abdulatif amesema hayo wakati akiaga kikosi cha timu ya Dula Sunday Talent Sports Academy visiwani Zanzibar inayokuja kushiriki michezo jijini Dar es Salaam. Tuungane na Naima Haji kutoka Zanzibar kwa taarifa zaidi.
Vipaji vya soka vinaendelea kuibuliwa visiwani Zanzibar na wadau mbalimbali kwa kuanzisha akademi za kukuza vipaji hivyo kwa watoto na vijana. Dula Sunday ni moja ya akademi ambazo zimebahatika kupata nafasi ya kushiriki michezo jijini Dar es Salaam, ambapo rais wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF Abdul Latif Ali anatumia fursa hiyo kuzungumza na viongozi pamoja na vijana wa akademi hiyo.
Nachukizwa sana na wababishaji kuandaa vikundi vya vijana kama hawa, kuwakusanya na kujifanya kama ni academy au timu ya mpira, alafu upande mwingine wa shilingi wanafanya visivyo ndivyo. Nachukia udhalilishaji. Kijana huyu ana ndoto zake. Leo ukimuumiza kisaikolojia alafu akasifikia malengo yake, tayari mpaka sisi viongozi tumetuumiza. Hatukuwa tayari kufumbia macho hilo.
Kumekuwa na ongezeko la watu kusema wanafanya inter school ama tuseme academy, lakini hatujui kama kweli wanayo taaluma, wanatokea wapi, na kweli kweli kama kweli wanawafundisha watoto kinachotakiwa.
Na tutacheza michezo mbalimbali. Tutacheza Azam na timu ya Azam, tutaenda kucheza Kigamboni na Kambiaso, tutakuweko Ubungo, tutakuweko uwanja Sunderland ama maarufu Jakaya Kikwete. Kote huko tutacheza mechi ambazo na watoto wenzao wa under 14 na tayari mpango yote iko vizuri.
Kapteni wa timu hiyo Saleh Abbas Abdallah amewataka wachezaji kuendelea kutunza nidhamu ili kuweza kufanya vyema katika michezo hiyo.
Tunatakiwa tuwe na nidhamu, tunatakiwa tukiondoka hapa tusiondoke na fujo, tuondoke utaratibu, tuwe na heshima.
Msafara huo unajumuisha kikosi cha watu 63, kati yao 56 wakiwa wachezaji na 7 viongozi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Mwisho wa makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango na kutakiwa na usiku mwema.